Kongamano la makasisi wa kanisa Katoliki wameirai serikali kutotumia vitisho kwa wale ambao wanazungumzia madhila ambayo yanafanyika humu nchini kama vile utekaji nyara na mauaji ambayo sio ya halali, ilhali yanafaa kuwa mstari wa mbele katika kulinda haki zao ili kudumisha amani nchini. Wakizungumza na wanahabari hii leo jijini Nairobi, makasisi hao waliibua swala la ongezeko la visa vya mauaji huku wakikashifu utumiaji wa nguvu kupita kiasi wa polisi wakati wa maandamano.
Let us join hands to build a Kenya where every citizen is valued, every voice respected, and every life protected. We ask that next Sunday, in all our churches, we offer prayers for the young people who died and for all the others who have lost their lives through abduction or extrajudicial killings.
Over the past 2 decades, Kenyans have continued to witness the uneven application of justice. The poor, the outspoken, and the socially vulnerable face swift and often aggressive enforcement of the law, while those with influence are shielded from accountability.
They were expressing what many Kenyans had already felt and expressed. These youth-led demonstrations reminded us of the power of civic consciousness and the rightful place of young people in shaping the country's direction. However, the protests soon degenerated into violent encounters and brutal use of force, leading to a huge loss of lives.
Naam, Rais wa Marekani